Mafanikio. Hebu sema, Mungu ndiye ukweli wote wa mafanikio.
Wa mafanikio.
Unaweza ukarudia tena kusema hilo?
Mungu ndio ukweli wote wa mafanikio.
Unaweza ukasema sasa ukiwa umeshiba vizuri.
Mungu ndio ukweli wote wa mafanikio.
Tunapoisoma Biblia inatuonyesha ya kwamba katika mambo yote kiini chake cha asili ni kutoka kwa Mungu. Lakini tukiisoma pia Biblia hiyo hiyo inatuonyesha kwamba mwisho wa mambo yote, kiini cha mwisho wake umewekwa au umeruhusiwa au Mungu mwenyewe anahusika. Biblia inatueleza kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu ndiye asili ya mambo yote, asili ya huu uumbaji wote unaouona. Mungu ndiye chanzo, Mungu ndiye asili wa kila kitu unachokiona. Mungu ndiye chanzo na sababu ya uumbaji wote tunaosema viumbe hai na tunaosema visivyo hai. Mungu yeye ndiye sababu ya hivyo vyote. Hata wewe pia Mungu ndiye sababu ya uwepo wako katika hii dunia. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Hapa duniani kuna kampuni nyingi na viwanda vingi vya kutengeneza magari. Nissan, kuna Suzuki, na vingi tu ambavyo tunaweza tukawa tunavijua. Lile gari linapotoka kiwandani, linapotengenezwa, alafu kisha likaingizwa sokoni, na pale sokoni akatokea mtu akalinunua, alafu kisha aanza kulitumia. Linapopata itilafu, huwa litashindwa kuendelea kufanya kazi ya kumchukua mtu kutoka sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine, si ndio? Kwa maana hiyo litatakiwa lipeleke kwa fundi ambaye ni mtaalamu wa magari, ambaye ataweza kugundua tatizo la hilo gari, alafu kisha na kuliondoa tatizo ili gari lirudi tena barabarani na kuendelea kutembea kama kawaida.
Amen.
Labda gari yako umeitoa kwenye kiwanda fulani A, alafu likapata tatizo ukalipeleka kwa fundi fulani aende akalitengeneze lile gari. Mara nyingi tunaona kwamba linatengenezwa na linapona na watu wanalitumia, wanarudi barabarani kuendelea kuliendesha, si ndio?
Amen.
Lakini yapo matatizo mengine au hitilafu nyingine inaweza kutokea kwenye gari, na si gari tu, hata tunaweza kuta kwenye vifaa vingine vyovyote vile, na tukapeleka kwa mafundi au watu wanaojua kutengeneza wakatengeneza, na tunaweza tukapeleka kwa watu wengine wanaojua kutengeneza wakashindwa kutengeneza. Mimi nimewahi kuharibikiwa na simu yangu moja, nilihangaika nayo kweli kweli. Nilipeleka kwa fundi wa kwanza akasema siwezi kuitengeneza. Nikaipeleka kwa fundi wa pili akasema siwezi kuitengeneza. Watatu akaweza kuitengeneza, lakini niliporudi nyumbani wiki ya kwanza ya pili ikatokea hitilafu nyingine tena. Kuanzia siku hiyo simu ikawa mbovu.
Sikuendelea tena kuitumia hiyo simu. Nikairudisha nyumbani, nikaiweka, nikaachana nayo, nikaenda nikanunua nyingine, nikaendelea kutumia. Kwa hiyo hata gari linapoharibika pia wako mafundi ambao wanaweza wakashindwa kutatua tatizo fulani, au wakaweza, lakini kwenye mazingira fulani yanaweza kusababisha hata tatizo likawa linajitokeza mara kwa mara. Lakini siku moja niliwahi kupata maarifa fulani wakati nilipopita kwenye changamoto ya simu yangu. Mtu mmoja akaniambia kwamba ukiipeleka hii simu kwa kampuni iliyohusika kuitengeneza hii simu, wanaweza kutatua tatizo lake kwa ubora zaidi. Tena unapeleka, na ukishapeleka wanachukua, wanaweza kukupa hata nyingine, au hiyo wakaitengeneza ikarudi ikiwa mpya kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio waliounda ile simu na wanajua mfumo wote wa ile simu. Na hata kwenye gari hivyo hivyo, aliyeunda gari ana maarifa na uzoefu na ujuzi mkubwa na wa kweli kuliko fundi gereji unayempelekea hilo gari. Aliyeunda gari, aina ya hiyo gari yako, yeye aliyehusika akaiunda hiyo gari, anaijua kwa usahihi, kwa ukweli kuliko hata yule fundi gereji unayempelekea kila siku, ambaye yuko pale sijui ni kona ya Tandika, sijui yuko pale sijui kwenye kichochoro gani, kuliko yeye. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyeunda hilo gari. Na inawezekana kuna vitu vingine mpaka gari unaitumia inaharibika kabisa, unaiweka ndani, unaweza usivigundue au unaweza usivigundue, lakini aliyeunda anaweza kugundua kwa usahihi mkubwa sana. Ukimpelekea aliyeunda gari, yeye atakachokisema juu ya hilo gari, mwambie mwenzako ni kweli na ni sahihi na ndivyo ilivyo. Kama kuna watu wanaanza kunielewa, mpigie Bwana Yesu makofi. Na nikitoka kwenye mfano huo nikija kwenye kile nilichoanza kukwambia, Mungu ndiye aliyehusika na uumbaji wa kila kitu. Hivyo kile anachokijua yeye kuhusu uumbaji wa vyote, viumbe vilivyo hai na visivyo hai, mwambie mwenzako ni kweli na ni sahihi. Ndio sababu likaja lile andiko kwenye Biblia likasema ya kwamba neno lako ndiyo nini? Inamaanisha nini? Kile anachoongea Mungu ni kweli na ni sahihi zaidi ya mtu mwingine anavyoweza kuongea, zaidi ya ujuzi wowote ulioko duniani, zaidi ya mawazo yoyote yaliyoko duniani, zaidi ya yule daktari wako bingwa, zaidi ya yule mtaalamu fulani. Anachokisema Mungu ni kweli, ni sahihi na ndivyo ilivyo. Is fact and reality. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa sababu gani? Muundaji, sema muundaji wa kitu ana ujuzi wa usahihi wa kweli kwenye hicho kitu kuliko asiyekiunda au aliyejifunza kukitengeneza wakati kinapopata hitilafu.
Amen.
Biblia ni neno la Mungu na ni kweli yote iliyotimilifu, iliyojitosheleza. Kile atakachokisema Mungu, kile atakachokiongea Mungu ni kweli yote na ni sahihi iliyotimilifu. Unajua, kuna kujua ukweli wote, kuna kujua ukweli nusu na kutokujua ukweli kabisa. Lakini tunapomzungumzia Mungu juu ya vyote ambapo yeye ndiye chanzo na aliyeviumba vyote, yeye ana ukweli wote. Sema Mungu ana ukweli wote.
Mungu ana ukweli wote.
Ana ukweli wote wa mambo yote.
Ana ukweli wote wa mambo yote.
Sema sisi binadamu au sisi wanadamu tuna ukweli nusu.
Sisi binadamu au sisi wanadamu tuna ukweli nusu.
Tunaweza kuwa na ukweli nusu au tusiwe na ukweli kabisa.
Tunaweza kuwa na ukweli nusu au tusiwe na ukweli kabisa.
Hakuna mwanadamu hata mmoja kwenye dunia hii, hata awe mtaalamu wa jinsi gani, awe ni daktari bingwa, awe ni yoyote yule, hakuna anayejua ukweli wote kuhusu binadamu yoyote.
Amen.
Labda atajua ni ukweli robo, kama ataendelea ni ukweli nusu, lakini ukweli wote sahihi anaujua Mungu ambaye ndiye muundaji, aliyeunda, aliyeumba iko kitu au huyo mtu. Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba neno la Mungu ndiyo kweli. Inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kabla sijafika kuzungumza habari ya neno lako ndiyo kweli, ngoja nianze kwa habari ya utakaso. Watakase kwa ile kweli. Haleluya. Nini maana ya utakaso? Utakaso ni kutengwa au kuondolewa kwa ajili ya makusudi ya kimungu au kwa ajili ya mapenzi ya Mungu mwenyewe. Unapokuwa ukisimama ukiomba ukisema kwamba Mungu, Bwana nitakase, takasa, yaani unataka utengwe. Na utengwe na nini? Inawezekana unataka utengwe kutoka katika. Sasa huwa nashangaa wengi wanapoomba maombi ya utakaso, alafu wamuelezee Mungu anahitaji kutakaswa na nini? Maana unaposema utakaso unamaanisha utengwe. Kwa hiyo unapomwambia Bwana unitakase, ina maana Bwana nitakase moyo wangu na kila aina ya mambo ya dunia. Sentensi yako unakuwa umeinyosha vizuri. Unahitaji utengwe na mambo ya nini? Na mambo yote ya kidunia. Kwa hiyo kutakaswa ambapo mnasema kuoshwa au kusafishwa ni kutengwa, lakini kutengwa huko hakuishii tu kusafishwa, bali na kuwekwa kwenye position fulani kwa ajili ya makusudi fulani. Kwa hiyo unapoomba utakaso, lazima ujue kwamba unamwambia Bwana akutenge, lakini kuna kusudi endelevu unalotakiwa kuendelea nalo baada ya kutengwa. Bwana nitakase na dunia, yaani Bwana nitenge na dunia, ili kuna namna endelevu hapo inayoendelea. Kuna watu wananielewa hapa? Kama wananielewa, mpigie Bwana Yesu makofi zaidi.
Amen.
Akasema neno lako ndiyo kweli, uwatakase kwa ile kweli. Anakuja kuielezea kweli hiyo ni nini. Neno lako ndiyo kweli. Ina maana kile ambacho kinachoweza sisi kututenga, yani kututakasa, ni kile kinachotoka kinywani mwa Mungu. Haleluya. Ni kile anachokisema Mungu mwenyewe. Hicho ndo kinachoweza kutufanya kututenga sisi kutoka kwenye kile ambacho tunataka tutenganishwe nacho. Kuna watu wanaelewa hapa? Kama unaelewa, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.
Unapohitaji kutengwa, yani kutakaswa kutoka katika eneo fulani, kutakaswa na jambo fulani, kutakaswa na mambo fulani, maana yake unataka utengwe na hayo mambo, utolewe katika hayo mambo. Lakini kinachokutakasa ni ile kweli, yani kile anachokisema Mungu ambacho iko ni sahihi, ni fact, ni uhakika. Haleluya. Unajua, ngoja.
Utakaso. Mwambie mwenzako katika vyote unachohitaji ni kutakaswa. Mwambie mwenzako hivyo.
Katika vyote unahitaji utakaso,
Katika kila ombi lako unaloliomba unachohitaji ni kutakaswa.
na katika kila ombi unalo.
Katika ndoto zote ulizo nazo ambazo zinashindwa kutimia, unachohitaji ni kutakaswa. Yaani unahitaji utengwe na kile kinachokuzuiwa, na utakaso ni kutengwa, ni kutengwa na kila ambacho kinaenda kinyume na Mungu, ni kutengwa, ni kuhamishwa, ni kutolewa, ni kusafishwa, na kusafishwa ni kutenganishwa na uchafu.
Amen. Amen.
Leo unahitaji kutengwa.
Amen.
Leo unahitaji kutengwa.
Amina.
Leo unahitaji kutakaswa. Ngoja nikwambie kitu.
Amen.
Mungu anatupa sisi mahitaji yetu, lakini hatupi kile tunachotaka. Na Mungu wakati wote unapomuomba hakupi unachokitaka, ila anakupa unachokihitaji, ambacho hicho kitaleta au kitakuwa matokeo ya kile unachokitaka. Nasema unachotaka kwenye ndoa yako, unahitaji leo utakaso. Unachotaka kwenye uchumi wako, unahitaji leo utakaso.
Amen.
Unachotaka kwa mke wako, kwa mume wako, unahitaji leo utakaso. Unachotaka kwa watoto wako, unahitaji leo utakaso.
Amen.
Wanaoelewa waseme amina. Waliotaka
Amen.
jioni ya leo lazima utengwe.
Amen.
Lazima Bwana akutakase.
Amen.
Maana gani? Maana yake hivi, utakaso ndio eneo ambalo Mungu analishughulikia sana ili abadilishe maisha ya mtu.
Amen.
Sikiliza, utakaso, kukutakasa ndio eneo ambalo Mungu analishughulikia sana ili abadilishe maisha ya mtu. Injili yetu yote tunayohubiri ni kutakaswa, ni kutengwa na dhambi, ni kutengwa na dunia, ni kuhamishwa na kuwekwa katika ufalme wa Mungu, kuwa wana wa Mungu. Yote inazungumzia habari ya kutakaswa na kupozishiwa katika eneo lingine na kuhamishwa eneo lingine na kuendelea kwenye hilo eneo la utukufu mpaka mwisho.
Amen.
Injili yetu yote na mhubiri yote anayesimama atakachohubiri na kufundisha katika neno la Mungu anaongea habari ya utakaso.
Amen.
Nisikilize, kama umekuja leo unahitaji Mungu abadilishe biashara yako, hitaji lako kuu, unahitaji kutengwa na kile kinachozuia biashara yako. Unahitaji kutakaswa, unahitaji kutengwa na kile kinachozuia ndoa yako. Unahitaji kutengwa na kile kilichosimama kinachopoteza furaha yako. Kama kuna watu leo wanaenda kutengwa, wapige makofi makubwa zaidi na kumshangilia Bwana Yesu kwa usahihi.
Amen. Amen.
Sema leo ninahamishwa, ninatengwa na ule unajisi ulioniganda, ninatengwa na kile nisichokitaka leo.
Leo ninahamishwa. Ninajitenga na ule unajisi. Najitenga na kile nisichokitaka leo.
Sema leo ninatakaswa, ninatakaswa leo.
Leo ninatakaswa. Ninatakaswa leo.
Unachohitaji ni utakaso. Kesi imeisha, kesi imeisha.
Amen.
Naenda kurudi mkiwa washindi, naenda kurudi mkiwa na nguvu, naenda kurudi mkiwa mmefanikiwa.
Amen. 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 Amen.
Maana Bwana leo anakutakasa, anakutenga na kila aina nguvu za giza.
Amen.
Bwana anakutenga na kila aina ya dhambi, anakutenga na kile ambacho ni sababu ya kukufanya uendelee kupata shida kwenye eneo la mafanikio.
Amen. Amen. Amen.
Na je, njia ambayo Mungu anaitumia kukutakasa na kukutenga na hayo ni ipi? Turudi sasa kwenye andiko letu 17:17 Yohana. Anasema hivi, ngoja nirudie tena nilitazame. Uwatakase kwa ile kweli. Tunatakaswa kwa kweli, na kweli hiyo ni nini? Kweli ndiyo neno la Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yoyote ambaye katika dunia hii ambaye anaweza kuonea mashaka neno la Mungu lililoandikwa ambao ni Biblia na lile ambalo ni lema linalohubiwa na kusemwa sasa, huyo amfahamu Mungu na amjui Mungu leo wala kesho. Kwa sababu gani? Mungu anatutenga na yale tusiyohitaji kwenye maisha yetu kwa kutumia kile anachokisema, kwa sababu anachokisema ni kweli, ni sahihi. Tukikifuata na kukifanyia kazi, kinatutoa kwenye ule ubovu tuliokuwa nao.
Amen.
Kuna watu wanaweza kule Kushughulika na mzizi wa kile kilichosababisha, na ule mzizi wewe kuuona kwa mtazamo wako ni ngumu, kwa sababu wewe ukishuka kiuchumi, unayeona ni yule aliyeiba milioni 8. Wewe ukipata shida zozote za kiafya, unayeona ni yule aliyekuloga. Wewe ukipata jambo lolote, lazima utazungumza habari ya mwanadamu aliyehusika. Lakini Mungu akitazama na akisema, hata kama ni tofauti na kile unachokiona, ni hakika na ni kweli na ni sahihi. Kwa mtu anayejua Mungu jinsi anavyotenda kazi yake, hana budi kufuata na kufanya kile Mungu alichokisema. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasikia mshuhudiaji mmoja, nimeupenda ule ushuhuda. Akawa anasema mara zote alikuwa akija kuniambia, ni kweli. Yule kijana wangu alikuwa akija kuniambia, namwambia wewe subiri. Kwa sababu ninapoingia kwenye maombi na ninaporudi kutazama, Mungu ananiambia huyo nimemkusudia mambo makubwa kwenye nchi ya Tanzania.
Amen.
Namwambia bado wakati, subiri kidogo, hebu subiri kidogo. Wakati ulipofika akasema, akamtukuza Mungu. Na shetani alipokuwa ajabu akaja kwa njia zingine.
Amen.
Lazima atafute njia ya kukuvuruga na kukuchanganya changanya ili uweze kupoteza kusudi. Lakini katika sauti nyingi zinazokuchanganya, ukikamata sauti kutoka kwa Mungu, ni kweli, ni uhakika na inafaa kwa ajili yako ukifuata.
Amen.
Unachohitaji leo ni Bwana akutakase.
Amen.
Unachohitaji leo ni kutengwa, na unaweza kutengwa kwa neno la Mungu.
Amen.
Nisikilizeni, ukilisikia neno la Mungu na ukalichukua ukaenda kulifanyia kazi, umeshughulika na kweli yote ya tatizo lililopo kwako.
Amen.
Shida yako wewe unatafuta nabii. Mimi sikatai nabii. Mimi natoa unabii. Na kwa karama ya unabii Mungu amenipa neema kweli kweli. Neema kweli kweli. Tukisema hapa tukija ibadani, mnaelewa. Leo tufungulie unabii tu hapa. Unabii wa kuvuviwa, unabii wa mafunuo, maono yote kwa kunena na kufasiri tunatembea vibaya. Lakini katika mambo yote kweli itokayo kwa Mungu inagusa kile kilichokuwa cha kwako, inagusa lile lililokuwa kwako. Nini leo unatakiwa kwenda nalo? Mwambie mwenzako, kuanzia leo mafanikio yako ya kiuchumi katika hii miezi mitatu tunapoelekea kwenye prophetic economic inayokuja baada ya miezi mitatu,
Katika hii miezi mitatu tunapoelekea kwenye prophetic economic inayokuja baada ya miezi mitatu.
mwambie mwelekeo wa miezi mitatu ni kufanyia kazi kila neno la Mungu lililoletwa kwetu. Wangapi wanaenda na mimi katika hilo?
Uelekeo.
Pigie Bwana Yesu makofi kama unaenda.
Amen.
Tunasemaga hivi. Tunasemaga hivi. Tunasemaga hivi tu. Tunasimama tunasema mwelekeo ni huu. Neno la Bwana ni hili. Wanaotembea wanakuja na ushuhuda. Lakini wale ambao wanaosema ya nini? Wanakuja hapa na ya nini? Na wao mafanikio yanawaambia ya nini? Unajua ukishazipuuza kanuni za mafanikio, nazo mafanikio nayo yanakupuuza. Haujaielewa vizuri. Kama utapuuzia kutendea kazi kanuni za mafanikio, na mafanikio na hayo yenyewe yanakupuuza. Wakati unapoitafuta pesa, wakati kuna kanuni za maarifa kuhusu pesa na umezipuuza kukaa kujifunza na kulitumia neno la Mungu juu ya pesa, pesa nayo inakupuuza. Ndio pale ambapo unaikimbiza mpaka siku za ibada, unaikimbiza mpaka muda wa maombi, wewe unaikimbiza pesa, haujachoka tu. Mimi kwa akili za kibinadamu nilikimbiza pesa mpaka nikasema ui, mwendo wangu umeishia hapa. Sasa sikimbizi, ninakimbiza neno la Mungu. La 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 la. Ninakimbiza nini? Neno la Mungu. Nikaamua kusema kuanzia leo sitafanya kitu nje ya neno la Mungu. Na nikasema kuanzia leo sitafanya mwelekeo wowote wa kanisa au wa kwangu ikiwa Mungu hajasema. Kanisa, si ndivyo ninavyotembea?
Ninarudi kwenye neno la Mungu lililoandikwa Biblia. Ninatulia, ninaichambua, ninaitafakari kwa kina. Alafu ikinipa support nasema hili neno la Bwana. Naenda kufanyia kazi. Ah, nimefeli. Nauliza nimefeli? Mbona mna hapana? Nauliza nimefeli? Sikiliza. Natangaza unabii kwako kuanzia leo. Uko tayari kuupokea? Natangaza neno la Bwana kwako kuanzia leo. Uko tayari kuupokea? Kila neno utakalolisikia ukienda kulifanyia kazi linakubadilisha ndani ya siku chache. Nimetangaza neno la kinabii kwako. Nimetangaza tamko la kinabii kwako. Mwambie mwenzako miezi mitatu kuanzia leo.
Miezi mitatu kuanzia
Utakapofanya bidii kuisikia sauti ya Mungu kwa neno lake na kufanyia kazi kila anachokisema,
utakapofanya kuisikia sauti ya Mungu na kufanyia kazi kila
unaenda kubadilisha maisha yako ghafla.
Unaenda kubadilisha maisha.
Ngoja niwaambieni kitu. Kuna wakati mmoja, kama mnakumbuka, tulifanya kongamano moja la uponyaji. Nafikiri ni hapa hapa. Nafikiri hapa hapa miaka ya nyuma. Nilisimama wakati tunaliandaa lile kongamano, nikasema hivi, mlete wagonjwa wote kutoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Nakumbuka eh? Na nikasema wakija hapa wasipopona nitawapa nauli ya kurudi walipotoka ikiwa walisafiri. Jamani, kuna aliyekuja kunidai nauli? Mgonjwa aliyesafirishwa alikuja kunidai nauli. Kwa sababu gani? Walipona. Nakwambia ndani ya miezi mitatu hutakuja kunidai chochote. Kuanzia leo ninaachia upako na nguvu ya kufanyia kazi neno la kweli unalolisikia kutoka kwenye Biblia, kutoka vinywani mwa watumishi wa Mungu, na hakika utafanikiwa.
Amen.
Ninatangaza ni miezi mitatu ya mtembeo wa kiungu katika kutenda maelekezo yake na kufanyia kazi ya neno lake, na ndani ya miezi mitatu mabadiliko ya haraka. Kama kuna mtu anaenda kufanyia kazi apige kelele amen.
Amen.
Narudia tena, mafanikio ni mchakato wa kufanyia kazi kanuni za mafanikio zinazotoka kwenye neno la Mungu.
Amen.
Huo ndio muujiza wetu.
Amen.
Kuna mtu anataka upako wa leo wa kutembea kwenye kanuni za mafanikio?
Amen.
Naenda kuachia kwako leo.
Amen.
Kuna mtu anataka nguvu ya kutembea kwenye kanuni za mafanikio?
Amen.
Kuna mtu anataka leo kutembea kwenye mafanikio?
Amen.
Kama unataka ile leo, simama juu. Simama juu. Ngoja nikwambie kitu. Eneo kubwa la kumshinda shetani ni pale ambapo umekuwa na nguvu ya kusimamia kile Mungu anachokisema na sicho wanadamu wanachosema, na kubaki kwenye mwelekeo wa kile Mungu anachokisema kwa fundisho lake, na bila kuangalia kile kinachoenda kinyume na fundisho hilo. Hilo ndio eneo kubwa. Nisikilize, unaenda kupokea nguvu sasa hivi.
Amen.
Roho wa Bwana anakuja kukugusa mwenyewe. Roho Mtakatifu anakuja kugusa. Natangaza ndani ya miezi mitatu utakapoenda kufanyia kazi neno lililofunuliwa kwenye maisha yako kutoka kwa Bwana, maisha yako yanaenda kubadilika.
Amen.